Robert Malala ana taarifa kwa kina kutoka eneo bunge kaunti ya Busia.
Licha ya eneo bunge la Budalangi kufahamika kwa mafuriko na maji mengi, wenyeji wanakabiliwa na changamoto la ukosefu wa maji safi, hali ambayo inasababisha magonjwa kama vile kipindupindu. Ni suala ambalo limemvutia mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Bi Catherine Omanyo kupitia kwa wafadhili wengine kutoka taifa la Uingereza kuingilia kati na kuanzisha mradi wa kuchimba maji katika shule ya msingi ya Mubango ili kusaidia shule hiyo na jamii.
Nilipokuwa nagawa chakula, wengine wakaniambia, nyinyi huwa mnafikiria kwamba Budalangi tuna maji mingi kwa sababu ya mafuriko, lakini kusema kweli ile maji yenye tunatumia ni chafu. So akasema hata hapo kitupa chakula wengine tunahara, tunaumia, maji masafi hakuna. Sasa saa hizo alikuwa anaomba maji ya chupa, lakini mi nikafikiria long term solution na nikakumbuka marafiki zangu kule England nikawaelezea. So nashukuru sana kwa sababu jamii ikipata maji masafi, sio maji tu, maji masafi, tunaanza kuongelelea afya bora hapo, na watu wakiwa na afya bora watapata nguvu ya kuamka kufanya kazi. Wakiamka kufanya kazi, inamaanisha tunaanza kumaliza umasikini.
Ni hatua ambayo imepokelewa kwa furaha na mbunge Budalangi Raphael Wanjala, huku akitaja baadhi ya changamoto ambazo wenyeji wanapitia kutokana na uhaba wa maji.
Budalangi tuko na maji, lakini ile maji tuko nayo ni chafu, ile ya kuleta waterborne diseases. So tusipopata maji mzuri kama haya, na mjue wakati mafuriko inakuja, hizi ndio shule zile watu wanahamia. So akihamia hapa watakuwa na nafasi ya kupata maji ya kutumia. Kwa hivyo nataka kushukuru kwa sababu umetumia mawe moja kuua ndege mbili, na tena watu wa community pia wamesaidiwa, wataweza kupata maji kwa urahisi kutoka hapa, kwa sababu ukimaliza kuweka, tutataka labda wakiweka sola wawekewe mfereji yao pia wawe wanachota hapo, na sisi pia sasa tutakuja tutumie haya maji kujengea watoto choo za biodigester. Kwa hivyo mheshimiwa, asante kwa hiyo kazi nzuri.
Aidha, mwakilishi wa wodi ya Bunyala Magharibi Kalbens Okonya ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa Gavana Paul Otuoma kuiga mfano huo na kutatua masaibu ya ukosefu wa maji kwa wenyeji, ikizingatiwa kuwa sekta ya maji iligatuliwa.
Kwa kweli tumekuwa na shida ya maji na sisi kama county allocation ambayo tulikuwa tumepewa ya county government kwa department ya water ilikuwa kidogo. Ni kuomba tu governor atuweze kutupatia pesa ya kutosha ili tuweze kufanya hii miradi ambayo itasaidia watu wetu wa Bunyala Magharibi.
Hata hivyo, mwakilishi wa wanawake Bi Catherine Omanyo amefichua kwa amenuia kuendeleza mradi huo kote katika kaunti ya Busia, hasa maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba wa maji.
So naomba the whole county wakuwe watulivu, kwa sababu nikimalizana na Budalangi nateremka kwa sub county zingine polepole tu. Kila mtu mahali kuna ulemavu ama shida wanakosa maji tutawafikia. Nikitoka hapa kuna mahali inaitwa Busibwabo, hapo hakuna maji kabisa, watu wanasafiri mbali sana. Alafu Teso North, Butula, Teso South na Nambale, kuna areas ambazo watu wanatoka mbali sana kutafuta maji.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Nandi ambapo mwanahabari wetu naye Martin Maruti kwamba kimuktasari alituangazia jinsi mbwembwe, vifijo na nderemo vilivyoshuhudiwa katika shule ya wavulana ya Kapsabet.